Katika tukio hilo lililovuta hisia za watu wengi, ITV ilimshuhudia mwanamke huyo huku akiwa amejifunika kanga usoni kwa aibu, na wanawake wengine walionekana wakitoa machozi kusikitikia tukio hilo la kinyama.
Nimejisikia uchungu mkali sana kweli, anazaa mtoto anatupa. Afadhali hata angeweka msikitini, afadhali hata angeweka sehemu yoyote ile, hata njiani angeokotwa, angelelewa. Watu wanatafuta watoto mpaka kwa waganga, wanakula hadi mavi. Yaani anazaa mtoto anatupa. Kitendo kimenihuzunisha sana sana.
Baadhi ya wananchi waliozungumza na ITV wamesema wamesikitishwa na tukio hilo, huku vijana wa kiume wakiwaasa wenzao kutowatelekeza wanawake baada ya kuwapa ujauzito.
Hii tukio nadhani huyu dada kama alikuwa ana uwezo angeenda hata kama kwenye vyombo vya dola angeomba msaada, nadhani hata serikali ingefanya ingemsaidia jinsi ya kunani hili tatizo lake, hata kama alikuwa maskini, nadhani serikali ingemsaidia. Maoni yangu, vijana wenzangu kama mimi wanaotia mimba watoto wa watu, naomba wakimpa mimba mtoto wa mtu, nadhani wasimsaliti.
Ile hapa lililotokea kwa mwanamke mwenzetu sio zuri. Wanawake tuache roho ngumu. Yaani huyu afadhali angejifungua mzima, angeenda kumwegesha na kanisani, watu wawasamelea wema, angemuokota. Yaani Mungu amlani huyu dada.
Anginiletea mimi ningemfanyia msaada, ningemlelea kulikoni ametupa mtoto sawasawa, ametupa jumuiya mzima ya binadamu.
Askari polisi walikuja kumchukua mwanamke huyo na kumweka korokoroni, huku kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma Deusdedith Nsemeke alipopigiwa simu na ITV ili atoe ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo, simu yake ilikuwa ikiita bila kupokelewa. Nikiripoti kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.